Falyukrim dhayfa. Akhrajahu Muslim au rawahu Muslim. Hadithi ya 15 katika kitabu Al-Arbauna An-Nawawiyya, hadithi ya 15 imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini yule ambaye anamuamini Allah na anaamini siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyasmut, basi na aseme kheri au anyamaze. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule ambaye anamuamini Allah na siku ya mwisho, falyukrim jarah, basi na amkirimu jirani yake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yule ambaye anamuamini Allah na siku ya mwisho, basi na amkirimu mgeni wake, na amkirimu mgeni wake. Hadithi ameipokea Imam Muslim. Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala anasema, wa hadha min jawami'i al-kalim, na hadithi hii ni miongoni mwa hadithi zilizokusanya maneno, yani hadithi iliyokuwa na maneno machache na kubeba maana mengi au maana nyingi, imebeba faida nyingi. Ishtamala alhadithu ala umurin thalatha, imekusanya hadithi hii mambo matatu. Walqauliya, mambo matatu ambayo yanakusanya tabia njema za kimatendo na za kimaneno. Hadithi hii imekusanya mambo matatu ambayo ni tabia njema katika matendo na katika kauli, kwa sababu hadithi inawalingania watu na kuwaita watu kwenye kuwa na matangamano na mafungamano mazuri na watu wengine na kuishi vizuri na watu wengine kwa kueneza mahaba baina ya watu, mahaba ambayo yanapelekea watu kuzoeana na kufungamana kwa uzuri. Sehemu ya kwanza ya hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule ambaye anamuamini Allah na anaiamini siku ya mwisho, yani siku ya Kiyama, basi na aseme kheri au anyamaze. Imamu Shafi'i, yani Muhammad bin Idris bin Abbas bin Uthman Ash-Shafi'i Al-Muttalibi rahimahullahu ta'ala anasema, maana alhadith idha arada an yatakallama falifakir, maana ya hadithi ni kwamba mtu anapotaka kuzungumza au anapotaka kusema, kwanza na tafakari, afikirie kwanza. Fa in dhahara annahu la darara fihi, fa in dhahara annahu la darara alayhi takallam, ikimdhihirikia kwamba, ikiwa itamdhihirikia yeye kwamba hakuna madhara juu yake, basi atasema. Yani kabla hujasema neno lolote, hujatamka, fikiria kwanza yale unataka kuyatamka yana uzito gani, yanaweza kuleta athari gani, athari nzuri au athari mbaya, kwa maana kwamba unataka kuyasema yana madhara kiasi gani au yatakuwa na faida kiasi gani. Wa in dhahara anna fihi darara au shakka fihi amsak, ikimdhihirikia kwamba kusema kwake kuna madhara ndani yake au anashaka, inawezekana kukawa kuna madhara au hakuna, anatakikana ajizuie. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule anayemwamini Allah na kuamini siku ya mwisho anatakikana aseme kheri au anyamaze. Na Alhafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari yeye anasema, wa maana alhadithi anna almar'a idha arada an yatakallama falyufakkir qabla kalamih, maana ya hadithi ni kwamba mtu anapotaka kusema basi na afikirie kabla ya kusema.
Fa in alima annahu la yatarattabu alayhi mafsada, akiona kwamba, akijua kwamba hakutapatikana ufisadi wowote, wala yajurru ila muharramin, wala maneno haya hayatomvutia kwenda kwenye haramu, wala makruhin, wala kwenda katika jambo la makruh, falyatakallam, na aseme. Ukiona kwa maneno haya kwa sawasawa, sema ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waqulu qawlan sadida, enyi ambao wameamini mcheni Allah na mseme maneno ya sawasawa, maneno yaliyonyooka. Kwa hiyo unapotaka kusema fikiria kabla hujatamka, ufikirie alafu ndio useme, na si kutamka tu ukaona kwamba una uhuru wa kusema, unaweza kusema unachokitaka. La, tafakar. Ukiona maneno haya yana faida, yana manfaa, ni maneno ya halali yasiyokuwa na ghabshi ndani yake wala ubaya, takallam. Lakini itakapokuwa maneno haya yana madhara, kwa kuwa ni maneno ya madhambi, maneno ya dhulma, maneno ambayo si ya sawa, basi jizuie kusema, usiseme. As-sukutu au la, wakati huo kunyamaza itakuwa ndio bora. Kisha akasema wa in kana mubaha, yakiwa maneno yenyewe ni ya halali hayana ubaya, fassalamatu fi sukut, salama iko kwenye kunyamaza. Vizuri unyamaze, lialla yajurra almubahu ila almuharrami walmakruh, ili yale ya halali yale mubah yasije yakamvuta yakampeleka kwenye jambo la haramu au makruh. Kwa hiyo asamt katika lugha ya Kiarabu maana yake yatokana fihi samata au yuqalu samuta bidhammi lmimi, vile vile samuta, samtan wa sumutan wa simatan, ay sakat. Samat au samuta kwa maana ya sakata, amenyamaza. Kwa hiyo katika lugha maana ya neno as-samtu maana yake ni kunyamaza, kwa mtu aseme kheri au anyamaze. Imamu At-Tufi rahimahullahu ta'ala anasema dhahiru lhadith intifau liman amman qala dhalik walaysa muradan bal urida bihi almubalagha kama yaqulu alqa'il in kunta ibni fa'at'imni tahyijan lahu ala at-ta'a li'annahu biintifai ta'atihi la yantafi annahu ibnuhu. Anasema al-Imamu Tufi, dhahiri ya hadithi ni kukanushwa imani kwa yule mwenye kusema na hali ya kuwa anaona kwamba ndani yake kuna madhara. Hadithi yasema yule ambaye anamuamini Allah na siku ya mwisho na aseme kheri au anyamaze. Je, mtu asiposema kheri akaamua kusema shari, ni mu'min au si mu'min? Imani ipo au imeondoka? Kwa maana imani imeondoka kabisa au inakuwaje? Anasema hapa kwamba kukanushwa imani kwamba kwa dhidi ya ukinyume na maneno haya, kinyume cha hadithi hii, kwa maana kwamba imani itakuwa haipo, sivyo ilivyokusudiwa, bali makusudio ya lugha ya Kiarabu katika maneno haya kuna mubalagha. Mtume sala salam anataka kutilia mkazo kwamba watu wajitahidi katika mambo haya, lakini haina maana kwamba asiyefanya haya basi yeye hana imani hata chembe. Na mfano maneno haya ni kama mtu kusema, kumwambia mwanawe, kama kweli wewe ni mwanangu basi nilishe chakula au nipe chakula. Kama wewe kweli mwanangu, njoo hapa. Kwa hiyo maneno haya yanakusudiwa na mzazi kufanya mubalagha na kutia uzito kwa kutaka mtoto wake amtii. Lakini iwapo mtoto ataamua kwamba asitii amri ile, haina maana sio mwanawe, ni mwanawe, lakini mzazi atakutilia uzito katika suala hili, tahyijan lah, kwa ajili ya kutaka kumuhamasisha ala taa, juu ya kufanya taa. Kwa hiyo ukamwambia mtu, ikiwa kweli wewe ni mwanangu, au ikiwa kweli wewe ni mwanafunzi wangu, au ikiwa kweli wewe ni kadha, basi fanya kadha.
kutaka kumtia hamasa. Lakini haina maana kwamba mzazi akisema kwamba kweli wewe ni mwanangu, fanya hiki, ina maana kwamba asipofanya inakuwa si mwanawe. La. Kwa hiyo hapa tunaambiwa ikiwa kweli mnamwamini Allah, mtu anamwamini Allah na anaamini siku ya mwisho, basi na afanye kadhaa. Haina maana kwamba mtu huyo asipofanya atakuwa si muumini kabisa. Kadhalika kuna swala kumkirimu mgeni jirani. Mtume swalla sallam anasema anamwamini Allah na anaamini siku ya mwisho na amkirimu jirani yake. Pia hadithi inaonyesha manzila au daraja aliyokuwa na jirani kwa jirani yake na fadhila zinazopatikana katika kuwakirimu majirani, na kuna makatazo ya kuwaudhi majirani. Ukafanya jambo ukakusudia kuwaudhi au kumuudhi jirani yako, ni jambo lisilofaa. Kuna mambo ambayo yanafungamana na jirani. Kwanza kuna wasia wa Mtume swalla sallam kuhusu jirani, kadhalika Qur'ani. Allah tabaraka wa taala asema waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jambi wa ibn as-sabil. Allah tabaraka wa taala anasema muabuduni Allah na wala msimshirikishe naye kitu chochote. Kadhalika wabilwalidaini ihsana, na kuwafanyia ihsani wazazi wawili, na kuwafanyia ihsani, kuwatendea wema wazazi wawili. Wabidhil qurba, na kuwafanyia ihsani ndugu wa karibu. Waliyatama, na mayatima. Walmasakin, na maskini. Waljari dhil qurba, na jirani aliye na ukaribu. Waljari ljunubi, na jirani aliye ubavuni. Wasahibi biljamb, na jirani aliye au na sahiba aliye ubavuni ambaye ni mke. Kwa hiyo kuna jirani ambaye ni dhil qurba, ni jirani yako, na vile vile kuna udugu na yeye. Mtu anaweza akawa ni jirani yako na hapo hapo ni ndugu yako katika nasab, kuna ukaraba. Kwa hiyo Allah anahusia aabudiwe yeye na wala asishirikishwe, na wafanywe ihsani wazazi wawili, na kadhalika wafanywe ihsani ndugu na mayatima na maskini na jirani aliye na udugu, na jirani aliye na ukaribu na udugu. Kuna fadhila katika kumfanyia ihsani mtu huyu ambaye ni jirani alafu ni ndugu yako. Katika kuwafanyia ihsani mayatima, majirani waliokuwa na udugu, ni jambo limetiliwa mkazo zaidi katika Qur'ani na Sunna kuliko aliye mbali kidogo. Yani kuna darajati katika hilo. Allah tabaraka wa taala asema falaqtahama alaqaba wama adraka ma alaqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Ni kukivuka kizingiti na kiingie, faliqtahma alaqaba, na kiingie kizingiti. Ni jambo gani likufahamisha wewe ni kipi hicho kizingiti kinachotajwa? Anasema fakku rakaba, kadhalika inasomwa fakka raqaba, kumwacha huru mtumwa, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au it'amun, au kulisha fi yawmin dhi masghaba, kulisha katika siku za njaa, yatiman dha maqraba, yatima aliye na udugu, yatima alafu ni ndugu yako, jamaa yako wa karibu, au miskinan dha matraba, au maskini aliyelaukiwa asiyekuwa na ndugu. Kwa hiyo kadhalika katika masala ya ujirani, jirani aliye na haki zaidi ni yule mwenye udugu, ana haki zaidi kuliko jirani asiyekuwa na udugu. Kwa hiyo waljari dhil qurba, Na jirani mwenye udugu, wa aljari aljunubi, na jirani ambaye hana udugu na wewe lakini uko ubavuni kwako karibu na wewe, wasahibi biljambi, na mke. Sahibu biljambi anasema ni mke, kufanya ihsani. Kadhalika imetafsiriwa kwamba asahibu biljambi ni arrafiqu fi safari, ni rafiki yako yule sahiba wako unayeambatana naye safarini, anaitwa asahibu biljambi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika Qur'ani imehusia kumfanyia ihsani jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Jibrili alikuwa akiendelea kila mara kunihusia kuhusiana na jirani. Allah Allah jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Jibrili alikuwa akinihusia sana kuhusu jirani mpaka nikadhania kwamba atamrithisha, kwamba itafika wakati sasa jirani ana haki ya kumrithi jirani wake, jirani yake, kwa namna ambavyo alikuwa jirani amepewa nafasi. Wewe jirani ana nafasi kubwa kumfanyia ihsani, na ihsani ya jirani ni kumfikishia wema jirani kwa kadri ya uwezo, kama kumpa zawadi, kumpa salamu, kumkunjulia uso, sijakawa salamu na huko uso umekunja, salamu alaykum, yani hutaki kumuona, lakini ampa tu hiyo basi. Lakini ukunjufu, kuna bashasha wakati wa kukutana, kujua hali yake, kumsaidia na kujiepusha na sababu za kumuudhi na mengineyo katika mambo, yani uishi naye kwa wema. Na ikiwa jirani huyo ni ndugu, basi unapomfanyia ihsan unafanya ihsani mara mbili. Ina maana unafanya ihsani ya udugu na ihsani ya ujirani, kwa unapata ajri, ujira mara mbili. Jirani wako katika maratibu au katika ngazi, katika daraja. Kuna jirani ambaye ni ndugu, sheria imetilia mkazo sana kumfanyia ihsani. Na kuna jari au jirani mwingine Muislamu, lakini si ndugu yako wa damu, bali ni ndugu katika Uislamu. Jirani ambaye ni ndugu, tena ni ndugu yako alafu Muislamu, ana haki ya ujirani, ana haki ya udugu, ana haki ya Uislamu. Jirani ambaye ni Muislamu lakini si ndugu yako, ana haki ya udugu, ana haki ya Uislamu. Jirani ambaye si Muislamu ana haki ya ujirani tu, lakini ana haki nyinginezo zilizobakia, kwa sababu udugu unatiliwa nguvu na imani na Uislamu. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anayemwamini Allah na siku ya mwisho, basi na amkirimu jirani, amkirimu mgeni wake. Kumkirimu mgeni ni miongoni mwa sampuli za ibada zilizo muhimu sana, mtu kuwa mkarimu kwa mgeni wake kwa kadiri ya uwezo wake. Kwaona mgeni amekuja, basi mkaribishe japokuwa maji ya kunywa. Karibu ndugu yangu, hiki ndio kilichopo. Lakini ameshaingia ndio amekuja na mabegi yake, pengine aona kwamba huyu atafikizia hapa. Ehe, wasemaje bwana? Mimi nimekuja mara moja kutembea. Utafikia wapi? Alafu utaondoka lini hapa? Sasa huonyeshi hata kwamba una mahaba na ulfa. Sasa unajua hapa shida nyingi siku hizi, matatizo, kazi yenyewe tabu, waanza kutaja matatizo, yani mgeni ameingia tu, waanza kutaja matatizo yako ili atafute mahali aende. Si sawa sawa, sio sawa, ni roho mbaya. Watu wana roho mbaya sampuli nyingine. Sio moja tu, saa nyingine mtoe taarifa bwana, haja tu taarifa, lakini tukaja sasa. Onyesha ile hali ya kibinadamu, vumilia kidogo, fanya subra, muangalie. Na jirani au mgeni anapokuja ana siku tatu zake za ugeni, na wewe uje ambaye ujikalifishe, mkirimu kwa kiasi cha uwezo wako. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, basi ishafika siku tatu, amwambia mimi ule wajibu wangu ushakwisha. Sasa kama kuna namna nyingine, sema tutakuangalia tukusaidie, labda kama mna mkataba maalum kwamba bwana wewe njoo hapa ukae kiasi cha mwezi wewe mwenyewe, Au mmeafikiana katika mambo. Lakini kama amekuja tu hivi, siku zake ni tatu za uwajibu wa kumkirimu. Siku nyingine atanunua vyakula mwenyewe. Uislamu unaofundisha wewe mgeni kama akija, ukiendelea kumkirimu sasa inabaki ni ile unaonyesha tabia yako ya ukarimu, lakini sio ameingia tu tayari uanze kueleza matatizo. Unajua hapa nyumbani kuna umeme ulikatwa, sasa tutadaiwa, twachanga changa hivi, kuna maji sijui hamna, kazi siku hizi imekuwa tabu, basi kwa hiyo majukumu yamekuwa mengi, watoto hawakutaka kusoma. Yote kazi gani sasa hayo? Roho mbaya. Watu na roho mbaya, kuna watu na roho mbaya kabisa mpaka na ndugu zao. Sasa Uislamu haufundishi namna yule aliyekuwa na imani ya kweli, anamuamini Allah na amini siku ya mwisho, na mkirimu mgeni wake. Sasa katika hili tuna uswa katika dhiafa, katika adabu za dhiafa, kuwatengenezea chakula wageni kama kipo. Nabiullahi Ibrahim, Allah tabaraka wa taala anamsifia kwenye Qur'an, anasema walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu salaman qala salamun fama labitha an jaa bi'ijlin hanidh. Nabiullahi Ibrahim katika surat Hud anaelezea kwamba siku moja Nabiullahi Ibrahim alijiwa na malaika katika sura ya vijana. Wamekuja mabarobaro nyumbani kwake, vijana hawajui watoka wapi. Wameingia pale wakasema assalamu alaikum, akawajibu wa alaikum assalam, qalu salama, au akawajibu salamu qaumun munkarun, watu wageni tusiowajua, amani iwe juu yenu. Walipokaa tu pale, mbio akakimbia kwa mke wake ndani, akamwambia kuna chakula chochote? Kulikuwa kuna nyama au kondoo nini hanidh, kwa maana kwamba mnyama mtamba au ngamia bado hajakuwa hajapevuka, akamchinja yule yule, akamtengeneza vizuri, akaleta nyama ya kuchoma, akawaletea nyama choma pale wale malaika. Karibuni jamani, haraka haraka, kabla hajawauliza imekuwaje, mmefikizia wapi, kwanza karibuni mle kwanza wageni. Hakukaa muda mrefu, mara kawaletea chakula. Alipoona mikono yao haifiki kwenye chakula, faaujasa minhum khifa, akapata hofu kwao, mbona hawali hao wageni wa vipi? Akamwambia sisi ni wajumbe wa Mola wako, sisi ni malaika, hatuli sisi, malaika hawali. Ndio akashtuka pale kwamba hawa ni malaika, lakini yeye hakutaka kujua kwamba nyinyi sasa mjua. Yeye kitu cha kwanza ni ikramu, alafu ndo msikilize yeye wasemaje. Haina maana kwamba kila mtu ndio mkaribishe kwako tu moja kwa moja hivi bila kujua, hapana. Lakini kuna ile sura kwamba karibu mgeni kwanza, hebu eleza utaka nini? Wajua mimi nimekuja na hivi na hivi, usikie stori yake namna anavyojieleza, unaona kwamba huyu tapeli huyu, ishara sasa zinaonekana, ukamhoji kuona kwamba hapa kuna utapeli. Sasa sikiliza, kama wewe umekatikiwa au na hivi, kuna kituo cha polisi kule, twende kule polisi, Kuna namna za kuweza lakini kwanza msikilize mtu anachokisema, ana lipi? Kwa sababu hivi sasa hivi si kila mtu akumfungulia chumba chako, haya karibu pumziki, mimi natoka kidogo, ukitoka vitanda hamna, ukirudi, si ndio? Hali hiyo ipo, lakini sasa si kila mtu akufanyia. Kwanza sikiliza maneno, anasema nini, anataka nini, ametoka wapi, Kwa sababu mgeni ana haki, na ndio maana kisheria ya Kiislamu wewe ukienda mahali mgeni, watu wakukirimu, una haki kuchukua kitu chochote, Una haki ya kuchukua. Kama ni shamba la mtu waingia, kuna maembe chucha, kula. Kama kuna ndizi kata ule, lakini angalia usije kapigwa kelele mwizi. Na kwa sababu mgeni katika watu wa mji, katika sheria ilivyo, mgeni ana haki, watu wasipomkirimu wanachukua. Sasa mathalan una hoteli yako, wauza hoteli, amekuja mtu anakula chakula, lipa, sema mimi mgeni bwana, kwa sababu kuna haki ya mgeni, na mimi sijakirimiwa kuwa nala.
Tunatokea zogo kile ilivyo hapo. Hali zimebadilika za miji na watu pia wamebadilika. Kwa hiyo tunasema kwamba kisheria ya Kiislamu wageni wana haki yao, wanatakana kukirimiwa, na kukirimu mgeni ni katika tabia na ni katika mambo ya Uislamu na ni mambo makubwa, adabu zilizo bora kabisa, basi na kufanya israfu wala kufanya riaa, bila kufanya riaa ndani yake. Allahu almusta'an. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, yule anayemwamini Allah. Tushamaliza, manake hadithi imeanza aseme kheri au anyamaze, amkirimu mgeni jirani wake na amkirimu mgeni wake, amkirimu jirani na amkirimu mgeni. Haya ni mambo matatu ambayo ni katika adabu za Uislamu, inatakikana mtu ajipambe nazo. Ubakhili hausaidii kitu, wala ubakhili hauleti kheri, wala mtu kuwa bakhili si kwa maana ndio akishakuwa bakhili atakuwa tajiri. Wewe ukishakuwa ni mkarimu wa kutoa, Allah anakufanyia badali. Kwa watu wajifunze tabia hizi, hata kama hawana wajigagamize hivyo hivyo, wajilazimishe. Hata kama unachukia wageni, waficha basi ile, waifiche ile hasira yako kwa ule Uislamu, na wala mtu mwingine asikutie maneno ikawa ni sababu ya kila siku wageni basi, wageni haweshi. Hii ni athari mbaya. Kisha mwana mtu namna hiyo jue ana choyo katika nafsi yake. Wa kana al-insanu qatura, mwanadamu ana tabia ya uchoyo, anapenda kujipendelea yeye mwenyewe na kujilimbikizia. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Mfano yule mgeni aliokuja si katika Uislamu, huyu naye afanye vipi?
Muslim yakusudia kwa ni Muislamu, ndio Muislamu. Na kama una mashaka naye kwamba huyu si mtu wa sawa sawa, ukishakuwa na shaka naye basi tafuta namna nyingine ya kuweza kutakhalas naye, kama ni kumpeleka polisi au kupeleka wapi, kwenda kusaidiwa, basi twende. Unaona kwamba serikali pia ina namna ya kuweza kusaidia watu, kwa sababu unaweza ukamchukua mtu ikawa ni matatizo kwako, pengine ni mtu anatafutwa na matatizo fulani, ni mwizi au ana matatizo kadha, inawezekana. Sasa wewe ukaona zile ishara si ishara nzuri, ni vizuri ukatafuta hali ya usalama wewe mwenyewe, kwa sababu inaweza kukufia, inaweza kufanya hivi. Kwa hiyo taarifa ni muhimu.
Haya, na pande zingine kuna wale watu ambao kweli wanakuja safari na wengine nao wanafanya zushi, wamekuja msikitini alafu akawa mwenye msaada, yeye aendelee na safari yake. Lakini kutokana na hali ilivyokuwepo siku hizi, imekuwa imetaja hivi katika kutokana kwamba watu mara nyingine wanafanya uzushi. Sasa wageni namna ile nao.
Kama wale wageni wengine wanatujia humu, akwambie bwana, mimi nimetoka Unguja. Kuna mmoja alikuja siku moja akasema nimetokea Unguja mimi, lengo langu lilikuwa ni kupanda jahazi kutoka Unguja niteremke Dar es Salaam Boko, lakini sasa mimi nikawa nimejisahau nikaingia jahazi la kuja Tanga, yani jahazi la kwenda Boko na hili la Tanga. Sasa yeye akaingia hili la kuja Tanga, simenifahamu? Haya, nimefika, tumekuja sisi mpaka Kigombe, wenzangu wakashuka, mimi nilikuwa nimelala, wakashuka na mizigo yangu na pesa zangu na kila kitu. Ehe, thumma kana madha, kisha baadaye ikawaje? Sasa baadaye mizigo iliteremshwa, mimi ndo naamka, kulikuwa nimepakia mzigo fulani mali fulani, na waangalia wenzangu wote kila mmoja kashika njia yake. Mimi nikatoka nikapata lifti mpaka Podoa. Haya, alafu ikawaje? Anasema sasa ndo nakaa tafuta msaada, mimi ndio Dar es Salaam, kwa mimi nimetembea kwa mguu kutoka Tanga mpaka hapa. Unaelewa? Sasa huu ni uongo, unaweza kumdanganya mtoto mdogo wa miaka 6 au 7. Wewe tembea kwa mguu kutoka Tanga mjini, wacha mambo ya Boko wapi wapi tuache, kutoka Tanga mjini huko kwenye magari na stendi huko huko, waje Pongwe huko, tena Pongwe uingie mpaka ndani, washika njia kwenda Maranzara, uingie huko kwenye msikiti, watafuta nini huko? Ni msikiti wote uliacha mjini huko. Kwa maelezo haya tunaonekana kwamba huyu ni tapeli. Sisi alikuja tukamwambia wewe huwezi kulala msikitini, kwa Sababu tunahofia kutuibia amplifier, kutuibia saa, kutuibia chochote kwa maneno yako unayozungumza. Sasa hivi tukupeleka polisi. Basi kama hamwezi kunisaidia mimi nenda zangu. Nenda bwana. Maana umetoka Podoa kwa mguu mpaka Pongwe, Tanga yote umeipita kule ukuja huko unataka msaada. Kwa sababu watu wa Pongwe watoa sana. Sasa ulijuaje kama kuna msikiti? Sasa nifika hapo mimi ndo nikaambiwa. Ina maana angepasua angekwenda mpaka Muheza. Watafuta nini na stendi iko huko, mabasi yote iko huko. Raneho, Bembea zote ziko huko, watafuta nini? Naenda kwenda Dar es Salaam. Lakini swala watu vijijini wamelala kabisa. Kwa hiyo kuna uongo wa sampuli. Watu kama hawa haifai kuwasaidia, atakana wahojiwe sana tena. Tukamwambia sasa sisi bwana tukuchukua tukupeleka polisi hapa. Mara tumeona na genge la vijana huyu akatiza nenda zake. Sasa huyu vipi huyu? Kwa hiyo watu wa sampuli hiyo nasema ina haja kuangalia. Na wale ambao wanathibitika kwamba wanaonekana bado jambo halijabainika kwamba ni uongo au ni ukweli, wasaidiwe. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kujieleza kusema bwana hapana, lakini kwa maelezo alikuwa bado hamjambaini kama ni muongo au mkweli, msaidieni. Na yule anayebainika kwamba huyu ni mkweli katika anayosema, asaidiwe vile vile kwa kadiri ya uwezo. Watu wasiache kuwasaidia watu kwa sababu ya waongo, hata kama wakiwa wamekithiri. Waongo waulizwe, watabainika uongo wao. Na mwingine na wasiwasi nayo, unataka kusafiri, subiri, sisi kesho tutakupandisha basi hapa uende. Atateremka njiani tu, kama ni mkuu wapi hapo hapo Tanganyika, atateremka arudi zake mjini. Nimesahau mizigo yangu, basi arudi, kwa sababu pengine si msafiri, lakini hata ukimpa tiketi mkononi itakuwa isaidii, atakwenda kuiuza. Kwa hiyo watu wawasaidie watu kwa kadiri ya vile watakapokuwa wamebainikiwa, lakini kuhoji na kutaka kujua ni muhimu. Matapeli wamekuwa wengi. Naam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.